Msimu wa kilimo katika maeneo tofauti tofauti umeshaanza, na kwa sasa tunafahamu katika maeneo tofauti tofauti kuna mvua ambazo zinaendelea. Hivyo wakulima wengine katika maeneo tofauti wameshaanza kulima na wengine wameshaanza kupanda mazao tofauti tofauti. Hasa wakulima wa mahindi katika maeneo mengi sasa labda pengine wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kuanza kupanda. Sasa moja ya kitu cha msingi sana pia ni upande wa uchaguzi wa mbegu, kwa sababu ndiyo kiini cha uzalishaji bora. Lazima uchague mbegu bora, lakini pia lazima uchague mbegu ambayo inaendana exactly na kitu ambacho unahitaji. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kama unahitaji mahindi ya kuchoma, itabidi itakulazimu wewe uchague mbegu ambayo ni bora kwa ajili ya mahindi ya kuchoma. Kama unahitaji mahindi kwa ajili ya kukoboa, basi pia itakubidi wewe ufahamu na ujue mbegu ambayo inafaa zaidi. Hicho ni kitu cha msingi sana. Sasa leo nikaona ni vyema niweze kuzungumzia, kwa sababu pia nimekuwa nikipokea maswali mengi sana, watu wakiwa wananiuliza tofauti kati ya mbegu za muda mfupi za mahindi lakini pia na mbegu za muda mrefu. Kwa hiyo leo nikaona ni vyema niweze kuzungumzia ili niweze kukuweka wazi, wewe uweze kujua sasa tofauti yake ni nini, na pale unapoenda kuchagua mbegu basi uwe unajua kitu ambacho exactly unakifanya. Sasa kwa kawaida mbegu za muda mfupi za mahindi ni zile mbegu ambazo zinachukua muda mfupi kuweza kukomaa hadi kuweza kuvunwa. Huwa zinachukua kati ya siku 75 hadi siku 120. Hizo ni mbegu za muda mfupi. Lakini tofauti yake na mbegu za muda mrefu zenyewe ni zile mbegu ambazo za mahindi ambazo zinachukua muda mrefu kwa ajili ya kuweza kukomaa hadi kuweza kuvunwa. Na kwa kawaida huwa zinachukua siku 134 hadi siku 150. Sasa hapo katikati tofautiana kulingana na aina ya mbegu husika. Lakini pia mbegu za muda mfupi ni zile mbegu ambazo zinafanya vizuri mara nyingi, mara zote huwa zinafanya vizuri katika maeneo ambayo yanakuwa na mvua kidogo au katika kilimo cha umwagiliaji, lakini pia katika maeneo ambayo yana mvua za wastani. Kwa hiyo kama wewe katika eneo lako kuna vipindi vifupi vya mvua, basi zinakufaa zaidi ni hizi mbegu za muda mfupi. Lakini tofauti ya mbegu za muda mrefu ni kwamba zenyewe zinafanya vizuri katika maeneo ambayo yanakuwa na mvua za muda mrefu au mvua nyingi. Na kwa mfano ukiangalia katika kalenda, mara nyingi kanda ya kaskazini huwa kuna mvua za wastani, I mean mvua za kati, lakini pia mara nyingi kanda ya kati, na mambo tunazungumzia Dodoma na mikoa mingine, huwa kuna mvua za muda mrefu, mvua za kiwango cha juu. Lakini pia katika kanda ya kusini pia huwa kuna mvua nyingi. Kwa hiyo maeneo yanatofautiana, unaweza ukafuatia zaidi ili kuweza kufahamu. Lakini kimsingi ni kwamba tu hizi mbegu zinafanya vizuri za muda mfupi katika maeneo ambayo yanakuwa na mvua chache, lakini pia za muda mrefu zinafanya vizuri katika maeneo ambayo yanakuwa na mvua za muda mrefu. Lakini tofauti nyingine ni kwamba mbegu za muda mfupi huwa zinafaa sana kwa wale wakulima ambao wanalima kwa ajili ya biashara ya kuchoma mahindi. Hii ni kwa sababu kwanza ya punje zake, lakini pia hata ladha yake inakuwa ni nzuri sana katika kuchoma. Japokuwa pia simaanishi kwamba hazifanyi vizuri katika kukoboa, hapana. Lakini utofauti ni huo. Lakini za muda mrefu mara nyingi huwa zinakuwa mahususi sana katika kukobolewa. Hiyo ni tofauti nyingine ambayo pengine itakuwa ni ya msingi sana kuweza kuifahamu. Lakini kitu kingine pia cha mwisho ambacho nitazungumzia ni kwamba mara nyingi mbegu za muda mfupi mavuno yake ni kati ya gunia 20 hadi gunia 48 kwa hekari. Lakini pia kwenye upande wa mbegu za muda mfupi, za muda mrefu, mara nyingi mavuno yake ni kati ya gunia 35 hadi gunia 55 kwa ekari. Unaweza ukaona tofauti kati ya hizo mbegu. Sasa ni hicho tu ambacho siku ya leo nilitamani niweze kukujuza, na pengine wewe mkulima ambaye unataka kufanya kilimo cha mahindi, kabla ya kuweza kuchagua mbegu, basi ukifahamu tofauti hii itakusaidia sana kuweza kufanya uchaguzi sahihi na uchaguzi ambao unaendana na kitu ambacho unahitaji. Cha msingi tu fanya kutafuta katika contact zetu kama unahitaji usaidizi zaidi au ushauri, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Lakini pia subscribe na kubofya alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates na vipindi mbalimbali ambavyo tunaviweka hapa ndani ya Rubaba TV. Asante, mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV.
Rubaba TV.